Kuna kaugonjwa fulani wao wenyewe wanakajua.
Tukumbushie kidogo.
Kakianza kale ka kuvaa madela yale ya sale sale yale. Yaani zikianza tu zile sale basi shida hakuna. Na kingine kwamba tumkumbuke na Mwenyezi Mungu na tunapozungumzia mipira, na Mungu naye tumkumbuke. Kwa sababu Yanga wana ngao ya jamii, na ngao ya jamii ule ni ubao tu, sio kikombe kama kikombe kile. Isipokuwa kwamba Simba ana vikombe vitatu, ana Azam Federation, ana ligi kuu, ana kombe la Mapinduzi. Ina maana sisi tuna vikombe vitatu. Hata vitabu vya Mungu vinasema kwamba aliyekuwa nacho ataongezewa, asiyekuwa nacho atanyang'anywa na hicho kidogo alichokuwa nacho. Kwa hiyo ndugu zetu wamenyang'anywa hicho kidogo walichokuwa nacho, ndio maana Yanga wanalalama sana. Mimi Yanga wanisumbui, na mimi wa kimataifa, kwa sababu Afrika Mashariki mimi ndo napanda ndege peke yangu. Sasa nitaongea na Yanga anishauri nini? Anisaidie kipi? Nimewabeba, wamekuja wa Nigeria hapa, wanawapiga ngumi, wamepigwa faini karibu milioni 40. Unaona, wamekwenda Nigeria wamefungwa nje ndani.
Kwa hiyo baada ya kucheza mpira wanarusha ngumi.
Wanarusha ngumi. Kwa hiyo mgeni akija kwako, mchinjie jogoo, mchinjie mbuzi, ili mambo yaweze kwenda. Lakini sasa ndugu zetu wanarusha ngumi, bora wangeenda kwa Mwakinyo huko au kwa nani Matumla, wakaendeleza swala la ngumi. Masuala ya mpira watu wachie sisi wenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu mtangazaji.
Shukrani sana.
Haya, tuko pamoja. Haya sana. Limeisha kwa sababu mipira yetu ya Kitanzania ni mipira ya fitina, na hawa wenzetu kama unavyoelewa tena kwamba mwaka huu wamesema kwamba wanataka ubingwa hata kwa goli la mkono. Kwa hiyo piga hesabu tu ndugu mwandishi kwamba tumepelekwa Manungu, tunacheza siku hiyo hiyo na uwanja unafungiwa siku hiyo hiyo. Utaratibu wa wapi unakwenda kuainisha uwanja uchezewe na timu moja siku moja alafu unafungia. Kwa kweli sisi TFF kwa hilo hatujawaelewa. Tunajua kabisa kwamba wanamwandalia ubingwa Yanga, lakini kama wanamwandalia ubingwa Yanga, sisi tunajua kabisa kwamba tumepangwa na timu ambazo tutacheza kombe la Champion League, kombe la Kafu. Sisi kule ndo wataona mambo yetu. Kwa hiyo sasa hata kama watatunyonga hapa, sisi watatuona tunapanda ndege tu, kwa sababu sisi kupanda ndege ni nature, na hata kupiga hizo saba ni nature. Hakuna mwaka ambao sisi hatujawahi kumpiga mtu saba. Yanga tu ndo wanashangaa kwa sababu hawana kawaida hiyo ya kupiga saba. Lakini sisi kupiga saba saba ni kitu cha kawaida, 7 8 ni vitu vya kawaida kabisa. Yaani kwetu sisi tunaona kawaida, lakini Yanga siku akimpiga mtu saba lazima watachinja hata ng'ombe. Lakini kwa Simba sisi wala hata hatuna shaka.
Simba unatoka kucheza na Dar.
Tunajua kwamba mchezo utakuwa ni mgumu, lakini kwa vijana walivyo kwa sasa hivi nafikiri kabisa kwamba kesho ushindi upo, si chini ya goli 3. Ushindi upo, tena ushindi wa mapema tu bila mashaka, kwa sababu vijana wote wako vizuri na wako pamoja. Kwa hiyo najua kabisa kwamba kwa kesho kama kesho mambo yatakwenda vizuri, mambo yatakwenda vizuri.
Tumalize na hili.
Ndio.
Mfungaji bora msimu uliomalizika John Raphael Bocco.
Ndio.
Msimu uliomalizika aliweza kuibuka na
Kama nilivyotoka kusema mwanzo kwamba ni upepo tu, umepita vibaya, lakini mi najua Bocco yuko vizuri na atarudi kwenye fomu. Kikubwa kwamba na unajua kabisa kwamba kama nilivyozungumza mwanzo, mastreka wako Simba, kwa sababu ukiangalia John Bocco, ukiangalia Meddie Kagere, ukiangalia Mugalu, ndo waliofukuzana kwenye ufungaji wa magoli mwaka jana. Alianza Bocco, akafuata Mugalu, akaja Kagere. Kwa hiyo sasa mimi najua kabisa kwamba hilo wala sio tatizo. Yaani kwa John Bocco ni upepo tu mbaya ambao umepita, na mazali wazee wameyazungumza, kila kitu kitakwenda vizuri.
It's not a game, it's a rage thing.